Dhidi ya Gaborone. Ni matumaini yangu kwa kikosi ambacho tumesajili msimu huu. Dabi ya Kariakoo mmeiona juzi. Wale wenzetu wale singekuwa papatu papatu pale wasingetufunga. Lakini kwa sababu sheria 17 za mpira wa miguu hazikuzingatiwa paliwa mchezo. Labda kwa sababu ya masuala ya kibinadamu hatujui. Makosa ya kibinadamu yakapelekea kutoa advantage kwa timu pinzani na hatimaye tukapoteza mchezo. Lakini tulikuwa tumewashika kooni. Mimi nimeongea wachezaji watatu wa Yanga. Wameniambia, "Dokta, saizi mna timu. Sisi wenyewe hatuamini kama tumeshinda." Nimeongea nao. Wananiambia, "Dokta, saizi mna timu. Yaani siamini kama tumeshinda leo." Nikamwambia kwa nini? Akasema mlikuwa bora sana. Kuna kipindi kwa tamani mpira uishe, wananiambia mimi wachezaji wa Yanga. Maana yake timu yetu ilikuwa bora. Na kweli mliokuwepo uwanjani si mliona? First half tumedominate mchezo mzuri. Wachezaji wamecheza vizuri. Ingawa ilitokea matatizo ya kibinadamu tukanyima penalti mbili tatu, sawa tumsamehe, na yeye ni mwanadamu. Baadaye goli la offside wakapewa, wakaweza kupata matokeo. Lakini nawaambieni wana Simba, hii ndio timu yetu, hatuna timu nyingine zaidi ya hii. Tuisupport, na msimu huu nawaambia tunachukua ubingwa. Uongozi ulioingia madarakani kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Simba, hatuna sababu ya kuferi. Tunaferi wapi? Yupo Crescentus Magori, hakuna asiyemjua profile yake ya mpira hapa Tanzania, weledi wake wa soka zaidi ya miaka 30 kwenye kiwanda cha soka. Nani asiyemjua Magori? Yupo Swedi Nkwabi, mwanaume na nusu. Yupo mzee Azim Dewji, karudi Madam Babla kwenye soka. Tunaferi wapi? Ni rai yangu mashabiki wa Simba wote nchi nzima, wote kwa umoja wetu, tusiwaachie peke yao viongozi hii timu, tuwape sapoti. Hii timu ni ya kwetu sote. Maana yake tushirikiane kuanzia wanachama, matawi yote nchi nzima, viongozi, mashabiki, benchi la ufundi na wachezaji. Tukiwapa sapoti yetu sisi, tukakunjua nafsi, tukawaombea dua, tutafanikiwa kwa pamoja, ili mwisho wa siku tukiferi tusije tukanyosheana vidole. Kwa hiyo tuondoe makundi. Makundi ndio ambayo yanapelekea ndani ya klabu ya Simba tunaferi. Haya makundi hayawezi kutusaidia. Ligi tayari imeshaanza na sasa mpaka leo tunazungumza mimi na wewe, michezo mitatu ya ligi kuu imeshachezwa. Tarehe yetu sisi ya kucheza ligi kuu tarehe 30 dhidi ya TRA United, zamani ilikuwa Tabora United, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tusiendelee na marumbano, tushikamane kwa neno nguvu moja, ili mwisho wa siku tuweze kufanikiwa. Tumepoteza ngao ya jamii, imeisha. Yaliyopita singwele, tugange yajayo. Tuna timu ya ushindi ambayo inaweza kutuletea taji la Afrika. Shabaha ya mdhamini wetu Mo Dewji ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Hiyo ndio shabaha yake. Hata juzi mmemsikia kuna Simba Day amewaambia shabaha yangu mimi ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na tunaweza. Kama mwaka jana tumefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, tunawezaje kushindwa kufika fainali tena mwaka huu? Tunaanza na Gaborone, tunampiga kwake Benjamin Mkapa tarehe 29, 28, tunamalizia hapa, tunampiga tena hatua inayofuata. Timu tunayo, benchi la ufundi tunayo. Hizi kelele za Fadlu anaondoka nini tuziache. Tusubiri mpaka viongozi watakapotuambia kweli anaondoka au anabaki. Hata kama akiondoka Fadlu, atakayekuja kikosi kiko imara, uongozi upo, tutafanya vizuri tu. Kikubwa tushikamane. Hakuna palipo na umoja watu wakaferi. Hakuna palipo na umoja wa maana watu wakaferi. Tusiwe wepesi wa kutafuta mchawi, nani kakosea hii tumcheke, au nani kafanikiwa hii tumpe support. Kikubwa sisi kama wanachama tujitambue, tubadilike, tuisapoti klabu yetu, tusapoti wadhamini wetu ambao wanatudhamini na kutupa fedha na kutufanya tuwe timu tishio barani Afrika. Na niwaambie mafanikio tutayaona, na Simba mwaka huu ni Simba ya ubingwa. Hatuna sababu za kukosa ubingwa. Kama mpinzani mwenyewe Yanga ambaye tumeona ni mgumu ameappreciate kiwango ambacho tumekionyesha, maana yake ni dhahiri kuna quality kubwa ameiona ambayo sisi tunayo, ila wengi mashabiki wa Simba wameshindwa kuiona, labda kwa sababu ya matokeo ambayo tumeyapata. Lakini mimi binafsi kwa sababu najua mpira, mimi najua kuchambua mpira. I know how to make football analysis. Najua football pundit ina parameter zake. Kujua mchezaji huyu ni mzuri, ana deliver, ana work rate, ina parameter zake.
Uwepo wa Selemani Mwalimu kwetu sisi ni faraja, uwepo wa Abraham Morris ni faraja. Tuna timu ambayo inaweza kutoa matokeo dhidi ya mpinzani yote. Kwa message yangu mimi ni summary ambayo niwaletea nyinyi kwenu. Kwanza ni kupinga au kulani vikali tukio ambalo tumefanyiwa kama mashabiki wa Simba, na niseme tu nitumie nafasi hii kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia, tunaomba nguvu yako utusaidie kupambana na hawa maharamia wa jezi feki kupitia mamlaka mbalimbali ambazo zipo nchini unazozisimamia wewe, kupitia jeshi la polisi, kupitia wizara ambayo inasimamia viwango za bidhaa zinazoingia Tanzania, tuweze kudhibiti huu haramia, kwa sababu hawa maharamia jezi wanapitisha wapi? Wanapitisha bandarini. Kwa udhibiti mkubwa ukianzia serikalini, kuna vyombo vyetu vya dola, jeshi la polisi kama ambavyo imefanya kazi kubwa, tunawapongeza kwa ukamataji huo, lakini mamlaka zingine, wizara ya viwanda na biashara, poti yetu TPA bandarini pale, na taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya bidhaa kuingia nchini, sisi wote tutafanikiwa kwa pamoja, lakini tusiachie klabu ya Simba ikapigana na hawa watu peke yake, hatuwezi kufanikiwa. Kutengeneza jezi feki na kuziingiza sokoni kwa nia na madhumuni ya kuijumu klabu yetu mapato, na hasa mwekezaji ambaye ameshatoa pesa tayari kwenye klabu ya Simba. Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi na wanachama wenzangu nimekuja kuwa kisemeo, mmoja wa watu ambao labda nina sauti kuambia au kufikisha jambo kwenye jamii na likafika. Niwaambie wanachama wa klabu ya Simba, ukinunua jezi feki timu yako haipati mapato. Jonathan Sowah hatopata mshahara wa kununua jezi feki. Huyo unayemwona Neo Maema analipwa pesa nyingi, hawezi kupata mshahara na bonus kwa wakati kama utaendelea kununua jezi feki. Nunua jezi original ambayo imetengenezwa na mzabuni wako ambaye ni Jayrutty Company Limited, ili timu yako ipate mapato, ili baadaye sasa tukaidai klabu yetu mapato, matokeo mazuri uwanjani. Kwa sababu we all know kwamba timu inapokuwa na hela financially muscles yake ikawa iko stable, maana yake tunaamini hata uwanjani itafanya vizuri. Timu yetu imesafiri, iko Francisco Town pale nchini Botswana, imekwenda kucheza na Gaborone. Transport logistics tu za kwenda Gaborone ni hela nyingi ambayo timu imetumia. Bila hawa wadhamini ambao tunao watuletea hela, timu haiwezi kufanikiwa. Leo tunakwenda kucheza CAF Champions League siku ya kesho Jumamosi dhidi ya Gaborone, mchezo wa kwanza wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama wachezaji hawapati posho, hawapati mishahara kwa wakati, maana yake hawawezi kufanya vizuri. Kwa mimi nimekuja kutoa ujumbe kwenu, tuiunge mkono klabu ya Simba, tuiunge mkono timu yetu kwa kuisapoti kwa kununua jezi zake original ambazo zinasambazwa na mzabuni wetu Jayrutty Investment Company Limited. Kwa kufanya hivyo, hata hawa maharamia ambao wanatengeneza jezi wakiona mtaani hazinunuliki, maana yake automatically wataacha. Jana nilikuwa napitia social media, Instagram, nimeingia pale kwenye page ya Rugasira, CPA Rugasira Joseph ambaye ndio mkurugenzi wa Jayrutty Investment Company Limited. Nikashangaa kuona video zaidi ya 8 zimepostiwa. Jeshi la Polisi Tanzania limekamata mashehena na mashehena ya jezi feki ambazo tayari ziko madukani, zimesambazwa mikoani, watu wameanza kuzinunua. Tena wanauza kwa bei nafuu ili wakushawishi wewe mwana Simba uone kwamba jezi ya Simba inapatikana kwa bei nafuu, ndio jambo, ndio kitu cha msingi cha wewe kufanya. Kumbe ukitoa hiyo 30,000 yako au 20,000 wauziwa au 15,000, timu yako haipati mapato. Anayepata mapato ni yule ambaye anakuuzia jezi feki. Tujifunze kuichangia klabu yetu mapato. Ndhima au kazi ya mshabiki yote duniani ni kuisapoti klabu yake. Kwanza kwenda uwanjani timu inapokuwa inacheza kwa kutoa viingilio ili timu yako ipate mapato kupitia gate collection. Pili, kuhusika kwenye matamasha au matukio mbalimbali ya klabu yako ya Simba pale unapopata nafasi. Lakini tatu ni kununua jezi au vifaa vyote vinavyotengenezwa na klabu yako ambako vimehalalishwa kwamba ni halali na sio feki. Na jezi za Simba ni kuzitambua uhalali wake ni rahisi sana. Jezi yetu sisi ina barcode ya kuskani, iko kushoto hapa chini. Unaangalia hiyo jezi yako, ukifungua kama ina barcode ya Simba ya kuskani, ukiskani inakuletea Diadora, kampuni ambayo ndio ambayo inazalisha jezi hizi chini ya kimvuli cha Mwekezaji Jeruti Investment Company Limited. Kwa ni rahisi. Kwa ni rai yangu kwa wanasimba na wanachama nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania bara. Kuna taarifa nimepata kutoka Musoma, Geita, Kigoma, Kahama, Mwanza kwamba jezi feki zimeshaingia. Zipuuzeni ili hawa ambao wametengeneza jezi feki wakose biashara ya kufanya, tuwe tumewatia hasara. Mkienda kununua jezi kuanzia sasa, skani barcode yako. Jezi na barcode ya kuskani iko kushoto kwako. Ukiskani ukiikuta ikakuletea hizo details za kampuni inayozalisha Diadora, hapo ndio unaweza kutoa hela yako shilingi 45,000 ukanunua. Otherwise kinyume na hapo ni fake. Hiyo ndio rai yangu. Tuisupport klabu yetu ambayo kwa sasa ipo nchini Botswana